Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, mimi naamini tuko salama kabisa na sote tunatenda yale ambayo tunaamini kabisa Mungu ametupasa ama ametupa nafasi ya kuyatenda, au sio? Unapoona kwamba wewe unaendelea kuishi ama unalala unaamka, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo upo, kesho hauko. Hapa tunachokizungumzia ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kasipul ambaye anajulikana kwa jina la Charles Ong'ondo, ambaye yeye alikuwa ni member of parliament for Kasipul constituency in Homa Bay County here in Kenya. He was first elected in 2017 and re-elected in 2022 under the Orange Democratic Movement ODM in the bracket party. During his tenure, he served as the vice chair of the National Cohesion Committee and he was a member of the Committee on Blue Economy and Irrigation. Sasa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2025 ni siku ambayo itakumbukwa sana. Sasa ni siku itakumbukwa kutokana na kifo chake ndipo kilipo happen na pale katika roundabout ya City Mortuary. Sasa hapo mimi ndipo ninapoanzia kwamba ni issue gani ambayo inaendelea kwa hivi sasa, kwamba issue inasemekana kwamba ni watu waliokuja na motorbike and then wakafika pale wakashoot wakikimbia. Hapo ndipo story inapoanzia sasa, kwa sababu mimi kawaida yangu ni kukusogezea issue kama hizo hapo na uweze kuelewa kwamba nini kinachoendelea. Siku chache ama miezi michache nyuma naweza kusema Mheshimiwa Charles Ong'ondo alikuwa akizungumzia sana sana kuhusiana na vifo, kuhusiana na kupigwa risasi. Yani story kama hizo hapo, ukiwa kama mtu ambaye unaweza ukachukulia jokes, unaweza ukasema maybe naweza kusema Charles alikuwa anajitabiria kifo chake venye kitakuwa bila yeye kujua. Unajua, unaweza ukakisema vice versa, lakini kumbe ikakuwa ni true, ikakuwa ni ukweli kabisa. Sasa kutokana na upelelezi unaendelea, sisi hatutaki kuchambua sana, kuingia deeper sana, lakini at least tuweze kuzungumzia at least kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Yeye amekuwa akizungumzia kuhusiana kuna watu wanakuwa wanamfuatilia, yani ama wanazunguka pale katika ile jimbo la Kasipul wakiweza kubadilisha number plate. Kuna gari zimekuwa zikitokea sana Subaru zikiwa zinabadilisha sana number plate. Amekuwa akikizungumzia kitu kama hicho hapo, lakini hapa nimekusogezea video. Hebu kwanza tumsikilize venye alivyokuwa akizungumza yeye mwenyewe kidogo, alafu mimi nitaendelea mbele. Kwa sababu
Ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people. Nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema. Na siku hiyo nikiuawa, Kasipul itakuwa tena. Na siwezi nikauawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu. Natembea na Biblia kwa nini? Kwa simu. Hata nikilala kwa pillow nikishaomba, Biblia iko chini ya pillow. Those who are accusing the security agencies here.
hata siku nikiuawa mjue Kasipul ameshasema. Unajua issue kama hii hapo imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya maneno ambayo watu wengi wanasema huenda yale aliyoyazungumza pale ndio yaliyomletea hayo mashida yote, matatizo na mpaka kuuawa. Ama wakati mwingine unaweza ukawa na adui mwingine, lakini kutokana na umemsema mtu fulani, basi kutokana na kile ambacho umekizungumza ndipo watu wakakichukulia kile kwamba ndicho real. Yani for example, niweze kuzungumzia story ya mtu fulani kwamba huyu ni mbaya, huyu ni nini, lakini kumbe kuna mtu ambaye hanipendi kwa njia nyingine, alafu yeye kutokana na kile atumie sasa ama hata kama ananipenda, lakini atumie sasa Kumharibia, kumchafua yule mtu ambaye wewe ulimsema that time. So anakuja anakumaliza wewe. So watu wote watazungumza kwamba huyu fulani alimtaja mtu fulani, so yule mtu fulani ndo kammaliza. Mimi kazi yangu ni kukusogezea maneno haya hapa, kwa sababu serikali ama DCI bado wanaendelea kufanya uchunguzi ni nani hasa aliyehusika na kifo cha Mheshimiwa Charles Ong'ondo. Bana, kifo yani saa hii ulikuwa unaitwa mheshimiwa, unabadilishwa jina dakika, yani kifo ni ndani ya seconds, unasikia hayati, the late. Yani hizo ndizo stories zinakuja kubadilika. Can you imagine? Umetoka home mzima kabisa, lakini in one minute unakuja kupotea na hauonekani tena. Je, ni nani aliyesababisha ama aliyemuua mheshimiwa hayati ama the late Charles Ong'ondo? Kwenye comment pana kuhusu sana. Drop your comment, nitakushukuru sana kwa sababu jukumu langu kubwa sana ni kuweza kupata habari ili niweze kukufikishia wewe. So zile information nilizonazo na kusogezea. Tukumbuke kwamba on April 30, 2025, MP Ong'ondo was tragically shot dead in Nairobi. The incident occurred near the city mortuary roundabout, and the motive remains unclear as investigations are ongoing. Sasa watu ambao wanajiuliza, hiyo ni issue ya kisiasa, lakini pale kwa roundabout ya city mortuary kwamba walitaka wamalize hapo and then wamuingize tu pale ndani, alafu story ifichwe, ama haikutakiwa kufanyika mbali sana, ilitakiwa ifanyike pale tu ndo story isikuwe kubwa sana. Drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza. Jina langu Jack Special. Bana, mimi sio Tomaso kwamba lazima nione ama niguse ndio niamini. Mimi ninachoamini ni kwamba Mr. Charles Ong'ondo hatupo naye tena. Sema be simple, be social. Leo upo, kesho haupo.